Ya mtoto wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapunguza sana mipango ya watu wetu ambao wasiotaka tumtumikie Mungu. Mfano mimi nashukuru sana kwa Wakristo wote mnawakilisha kwamba Yesu Kristo ametukomboa. Hivyo unasubiri kukubalika? Sikucheki kwa sababu sio mbaya. Nimeonana na hivyo vitu kwamba wakati mwingine sisi hivi unanyenyekea ili bwana sawa, ili okay fresh, twende huku okay umeenda, mwambie yeye sasa, twende huku mimi na mambo fulani, twende huku inakuwa hivi. Unasema kitu kizuri watu hawataki. Hakuna haja ya kusubiri kukubalika. Get me. Chukua hili, angalia popote watu wanatuambia hakuna haja ya kusubiri kukubalika. Mungu amekushusha wewe, una kila kitu. Uwe mrefu, mfupi, mwanamke, mwanaume, whatever, uwe sijui uko Ulaya wapi, wote sisi ukiamka ukipata pumzi ndio kitu kikubwa. Nani sasa anayekwambia wewe ukubaliki? Nani anakudogoresha, anakufanya uwe mdogo katika shughuli zako au elimu? Nani anayekwambia kitu ambacho kinakufanya wewe sasa unashindwa kufanya? Maana ndo kazi ya watu wabaya ni kukaa na kudiskasi kitu kibaya ambacho hakipo kwako, inakuwa ni kama umbea. Na wewe kama hiyo tabia hauna, huo mfumo kwamba michezo hii mimi sina, ukisikia pembeni kwamba wanazungumza kitu fulani unakuwa unaumia sana na inakupotezea sasa focus. Kwa mfano labda kama mwanafunzi unakuta kweli ulifeli kufanya vyema, basi unakuwa umesahau, wakati kila matokeo yana vitu viwili tu, hongera na pole, hata uwe wa kwanza hata uwe wa mwisho. Unaweza ukakuta wakati mwingine kuna picha niliona nilifurahi, namba moja amekaa kashika namba moja yake, lakini namba tatu yani anafurahi sana. Furaha sio kwamba hivyo ambavyo unavyochukulia wewe mpaka wengine wakuletee, ndio hiyo unasubiri kukubalika. Furaha ni wewe mwenyewe sasa unasema mimi namshukuru Mungu, nataka hili jambo liende. Unasubiri kukubalika au unataka kuigiza kwamba sasa umefurahi? Kuigiza unaijua sana, kuna watu wanatuigizia. Unakuta tuna marafiki zetu, mimi sisemi vibaya, wengine yani kila akikuona anakuchekea, unasema kweli huyu is my best friend, yani huyu ni kweli anaku, lakini ukitoka ndani anaumia, afikirii chochote kwamba huyu jamaa labda nikifanya hivi na hapana. Wakati wewe unakuwa uko serious, wakati mwingine unakasirika, wakati ambapo unapoona sio vizuri, na unafurahi wakati unaona kitu kizuri. Kwa hiyo usisubiri kukubalika, jikubali, hiyo ni la kwanza. Kuigiziwa ni mbaya, ila kuigiza ni kama wewe mwenyewe unaenda na giza. Sasa ndio unakutana na mtu ana mwanga, hataki hivyo vitu, ndio unakuta sasa. Hapana bwana, hapana, tunatishana sana wakati mwingine, tunatishana sana. Kama familia yako inakukubali kwa wakati fulani, kuna wakati itakukataa, sio mbaya. Lakini pia kama watu wengine, kuna wengine watakukubali, kuna wengine watakukataa, ndio hivyo. Lakini tusitafute sasa kwamba mimi nataka niwe pia niwe hivi niwe hivi. Hatukatai, tuna vitu vingi. Wewe angalia kwenye mitandao ambayo tunaishi nayo, mitandao ya jamii, na uhalisia unaujua mitandao ya jamii jinsi ilivyo. Kuna vigezo vingi na kuna vitu vingi vimefichwa ndani yake, na kuna ajenda nyingi na kuna ujumbe mwingi sana umewekwa ndani yake. Lakini wakati mwingine unakufanya unyong'onyee. Kuna wakati wewe unaweza ukaposti picha, mimi nimeona na kama tunafuatiliana sijui, lakini nashukuru sijajua wewe akaunti yako ni ipi. Mtu mwingine anaweza kaweka kitu, watu wanataka uweke cha watu wanataka mara nyingi uongo uongo na ya mambo ya ukweli ukweli haya, unaweza ukaenda tofauti na watu, kwa sababu watu wanasema vitu vizuri vimetoka kwa shetani, lakini mimi naamini Mungu ndo ametuumba sisi mpaka anatengeneza hivi vitu vyote. Kwa hiyo vyote naamini vyote ni vizuri, lakini nilikuwa sema kwenye mtandao mtu una like picha yako ukiiposti, alafu unatulia. Sasa kuna mwingine anasubiri akubalike aiweke, ndio ile unakuta kwamba wasipo like hata kama hajafanyaje. Njia nyepesi ni kutagi, hiyo ndio imewekwa kwamba namtagi fulani namtagi fulani namtagi fulani, sio mbaya. Mimi huwa ndio natagi, lakini naona kabisa kama kutagi bado ni wakati mwingine mtu unaweza ukamuonyesha kwamba iko pale, lakini hana hakutaka iwe hivyo, ila itabidi tu iwe hivyo.